Binadamu hawezi kuishi kwa chakula. Dr. Ibrahim Mcheza umetisha sana. Naona umeingia hapo vizuri kabisa. Sasa binadamu hawezi kuishi kwa chakula tu. Binadamu hawezi kuishi kwa chakula tu. Lakini binadamu asipokula chakula anakufa. Sasa kwenye Biblia iliandikwa, kwenye Biblia imeandikwa kabisa, binadamu hawezi kuishi kwa chakula peke yake. Okay? Bali katika kila neno litokana katika kinywa cha Mungu. Okay, maana lakini binadamu huyo huyo asipokula chakula anakufa. Binadamu asipokula chakula anakufa. Sasa kwa nini ile neno lina maana gani? Na kwa nini leo nataka nifundishe hii concept? Ni concept moja very important sana ambayo leo ukiifahamu maisha yako yanaenda kubadilika. Yanaenda kubadilika. Ila kwa mtu ambaye ataitumia hii concept, maisha yake yataenda kubadilika. Mimi binafsi nilikutana na concept hii miaka kama vile 13 au 14 iliyopita. Okay, 13 au 14 iliyopita. Ngoja nikueleweshe kuhusu story yangu. Mimi ni katika wale wanafunzi ambao wanafaulu tu. Maana yake nimeanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba nikafaulu, nikafanikiwa, nikafaulu, nikaenda shule ya sekondari. Nilipofika sekondari pale nikapiga tena kuanzia form 1 mpaka form 4. Nilipofika form 4 nikatoboa. Baadaye nikaingia form 5 na 6 nikatoboa. Nikatakiwa niende chuo. Lakini sasa kipindi chote hicho mimi nilikuwa najifunza aina moja tu ya elimu ambayo mimi nilikuwa nataka niwe daktari bingwa wa wanawake. Ndio ndoto yangu ilikuwa niwe daktari bingwa wa wanawake. Na kwa nini niwe daktari bingwa wa wanawake? Nilifundishaga kuhusu start with why. Why? Mimi nilikuwa ni muwazi kabisa. Nataka niwe daktari bingwa wa wanawake kwa sababu wanawake wengi wanaumwa na madaktari bingwa wa wanawake taingiza hela nyingi. Okay, kwa hiyo nilikuwa naenda sehemu ambapo kuna matatizo mengi ya kutatua, ambapo wanawake wanaumwa sana, wanaumwaga magonjwa mengi sana. Kwa hiyo nikajua huko nitapiga hela mimi. Kwa mimi nilikuwa ni muwazi kabisa. Kwa kweli sikuwa naenda kusaidia wanawake, sijui wawe bora, sijui wazae watoto, mimi nataka hela. Kwa hiyo nilikuwa nimeshakuwa clear kabisa. Na nilikuwa nimeshajua kabisa nikifanya kazi miaka 5 nitaanzisha hospitali nyingi za wanawake. Ndio ndoto yangu ilikuwa hiyo. Okay, sasa nilipofika form 5, form 6 ile nikamaliza chuo, form 6 pap pap, nilipomaliza pale nikawa niko duniani nafanya vurugu tofauti tofauti. Mimi ni mzee wa vurugu. Kwa hiyo nikaanza kuuza shampoo, umeona napiga mavurugu ya kuuza shampoo na nini, yani hapa Dar es Salaam mimi nilikuwa naichakaza da. Nauza dagaa, yani sirudi home yani, kwa sababu mimi kumbuka home ni Tabora. Okay, mama huku mimi nilikuja tu kwa sababu kuna shule nilifukuzwaga inaitwa Ihungo. Huko walinifukuza huko shule ya Ihungo. Mimi nilikuwa mtata kidogo yani. Mimi sitaki kunyanyaswa yani na kuonewa yani, sijui mtu anionea yani hapa nifunge mimi hamna. Nikamnyonyoa mwalimu mkuu msaidizi huko, nikamchamba yani, akanifukuza shule kabisa yani. Waliponifukuza sasa nikaja huku Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nasoma Azania pale. Nimepiga zangu Azania hapo. Kwa hiyo nimemaliza form 5 na 6 ile pale. Maza ananiambia rudi home. Mimi hamna, nataka ni fight. Nikaanza kuuza shampoo hiyo, nikaanza kuuza dagaa, tunapiga mishi yani nyingi yani, niko mimi Mbogo, kuna mshikaji wetu mwingine anaitwa Majabi na kuna mshikaji ndugu yangu anaitwa Dakoni. Fanya mavurugu sana hapa Dar es Salaam yani, piga yani kila kitu tunachokiona tunauza huko. Sasa kwa mara ya kwanza yani nikapata nafasi yani, nikapata kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad. What the Rich Teach Their Children About Money That the Middle and Poor Do Not. Kile kitabu ni cha Robert Kiyosaki. Nikasoma kile kitabu mwanangu. Kwa kweli niligundua kwamba mambo yote ambayo nayaota ni uongo. Okay, yani manake ni kweli ningesoma ningekuwa daktari bingwa wa wanawake, lakini ningekuwa nimepigika, nisingekuwa na hela yani. Au ningezipata hela nimezeeka kishenzi yani. Nimesoma masters huko yani, kwa sababu nikimaliza chuo, nikimaliza miaka 5 nimalize tena nisome tena miaka mingine 7 sijui. Nimalize sijui mitatu sijui minne, nimalize. Baada ya hapo ni practice wewe ndio niwe mbaya yani. Baada ya hapo ndio niwe na thamani kiasi kwamba niweze kulipwa hela yani. Nikagundua mimi hamna. Alafu nikawa siwaadimai hao watu ambao wanafanya hicho ambacho mimi nataka kwenda kukifanya. Nikawa sivutiwi nao yani. Yani walikuwa wale wamebezi upande mmoja tu, upande wa education na kuwa fit yani, yani kuwa na malek, kuwa wanaitana chief yani, yani mtata yani chief, yani anajua yani. Lakini upande mwingine huu wa mafanikio, wa hela, magari mazuri, impact, mimi nilikuwa sioni ile pale. Kwa hiyo mimi pale nikabadilika. Maana lakini nikawa nimeingia dunia nyingine mpya, dunia ya neno. Okay, dunia ya neno yani ndio nikawa nimeingia, nikaelewa yani kuna dunia nyingine ambayo watu wengi hawajui na hawakupata nafasi. Mimi namshukuru Mungu, dunia hiyo imekuja miaka 13 iliyopita yani ndio nikaelewaga yani. Kwa hiyo nikaingia katika dunia nyingine kabisa, dunia ya neno.
Na ndio maana nimekuja leo kukufundisha hapa kitu kizuri. Nataka nikwambie ukweli huu hapa. Kuna Newton second law, sijui second law, sijui third law of motion inasema kwamba kitu kitaendelea kwenda katika straight line hadi kitakapotokea kitu kingine. Ngoja niandike ile iko hapa, ngoja ni Google hapa ile hiyo Newton. Ni muhimu katika hii conference ya leo. Kwa bila hii conference ya leo haiwezekani. Hii yani nataka nikuonyeshe hii yani. Inaitwa Newton, ngoja ni Google hapa. Newton. Okay, Newton law of motion. Okay? Zote zije tu hapa. Inasema kwamba hii hapa tena, hii hapa inasema Newton law of motion. Okay? Inasema hivi, sikiliza hapa. Inasema hivi, nitakutafsiria. Inasema hivi, an object at rest remain at rest. An object in motion remain in motion at constant speed and in a straight line unless acted on by an unbalanced force. Umeona? Wanasema kwamba hivi kitu yani kikiwa kimetulia, kwa mfano chukua mfano hichi kikombe kimetulia, kitaendelea kutulia hapo hapo. Okay? Na kitu kikiwa kwenye motion constant, kama motion yake hata kinaenda kwa speed ya 10, kitaendelea na speed ile ile. Okay? Na kitu ambacho kinaenda kikiwa kwenye mnyoofu, mstari mnyoofu, kitaendelea kuwa hapo hapo mpaka, hilo neno zuri, mpaka itakapotokea force nyingine igonge hichi kitu, ndio kitabadilisha uelekeo au kitaanza safari. Kwa hiyo ipo hivi, hiyo inafanya kazi katika maisha yetu kwamba hivi utaendelea kuwa hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Kama umesimama, umesimama hapo hapo ulipo katika maisha yako, na utaendelea kwenda katika maisha yako katika spidi hiyo hiyo ulionayo hapo hapo. Kama unatembea kwa spidi ya konokono, utakuwa hivyo hivyo kwa spidi ya konokono, na utaendelea kwenda huko huko unakoelekea. Kama unaelekea Kigoma, huko utaelekea hadi pale itakapopatikana mtu mwingine atakapokuingizia wazo fulani ambalo litabadilisha uelekeo katika maisha yako. Mtu hawezi kubadilisha uelekeo katika maisha yake kama hatopata neno fulani ambalo litaingia ndani yake, ambalo litambadilisha uelekeo ambao wa mawazo yake na maisha yake. Watu wengi maisha yao yamebadilika baada ya kupata mawazo au maneno kutoka kwa watu fulani katika maisha yao. Ndio maana nawasikitikia sana wale watu ambao hawana neno, hawajui chakula, hawajui neno la chakula. Ndio maana hii training ya leo ni ina maana sana. Maana yake hivi, hautoweza kubadilisha maisha yako ya kiroho, kimwili, kiakili mpaka hii sheria imesema unless, mpaka pale ambapo kutakuwa kuna neno fulani ambalo au mtu mwingine ambaye atakuingizia maneno, kitu fulani ambacho kitabadilisha uelekeo wako. Sasa hicho kitu ni kitu gani? Kitu ni kitu gani? Ni maneno. Watu wengi wako bize, wanataka kubadilisha maisha yao, lakini hawa watu hawataki kutafuta taarifa fulani ambazo zitabadilisha uelekeo wa maisha yao, kwa sababu Mungu hawezi kushuka yeye mwenyewe hapa duniani, boom, akaanguka akafika hapa, boom, akaanza sasa mwanangu, naona umeongea sana kuhusu masuala ya ujasiriamali. Oh, okay sawa. Chukua mtaji wa milioni 2 hapa, nenda kaanze biashara. Okay sawa. Haya, mwingine anakuja sasa, wewe unaonekana unatafuta mafanikio ya mziki. Okay sawa. Nakupa gita ila hapa. Utasikia taarifa kwamba kuna audition, taarifa kuna audition Koa the Music. Utasikia tena, unaweza ukasikia kupitia mtu mwingine. Hiyo taarifa ndio itakubadilisha maisha yako. Sasa nataka niende kwenye point sasa. Point yangu ni nini hapa? Binadamu sio mwili tu. Binadamu ni akili na roho. Binadamu ni akili na roho. Maana yake tunapolea watoto wadogo wanapozaliwa, tunatumia muda mrefu sana kuwalisha chakula cha aina fulani ili wawe watoto wa aina fulani. Kuna vyakula vyao maalum ambao wanalishwa. Vile vyakula wanavyolishwa ni vyakula ambavyo vinaenda kuulisha mwili wake. Na mara nyingi watoto wanapimwa uzito. Maana yake wanapimwa nini? Mwili. Wao wanapima mwili, uzito. Mwili. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya ukuaji wao.
Lakini mtoto akiwa hawezi kuongea vizuri, lugha inamshinda, anachelewa kuongea, mama anaanza kufikiria huyu mwanangu ana tatizo gani? Swali zuri. Ana tatizo gani? Ni kweli mnene, ni kweli anavutia, ni kweli toto ukiliona toto kweli watu wanasema wapo, lakini mbona lina miaka 3 haliwezi kusema baba? Inakuwaje yani huyu mtoto hawezi kuongea yani miaka 3? Mzazi anaweza kufikiria tena. Maana yake kuna nini pale? Kuna ukuaji mwingine unaitwa ukuaji wa akili. Very important. Maana yake huyu mtoto inakuwaje hawezi kuongea? Ingawa ni mzuri, kilo zake ziko nzuri, tena zinaongezeka zaidi. Wanasema mtoto wako anakuwa kwa spidi kweli. Hebu angalia kilo zake zilivyo. Lakini inawezekana kuna mtoto mwingine anaugua mara kwa mara, afya yake sio nzuri, ila anaongea faster, asahau, anaweza kuhesabu. Anasema huyu mtoto anaugua mara kwa mara, lakini swali jingine kuja, lakini upande mwingine wa nini wa akili yuko faster kwenye akili. Maana yake binadamu vile vile ni akili vile vile. Sasa watu wengi wanatumia muda mwingi sana yani kula vyakula vizuri ambapo wataonekana fresh, lakini hawatumii muda mwingi kuwekeza katika akili zao. Swala la muhimu, lakini hawajui akili inakula nini? Swali zuri yani. Inabidi tujue yani akili inakula nini. Na kwa nini Mungu alisema kwamba binadamu hataishi kwa mkate tu bali katika kila neno, kila neno, kila neno? Na kwa nini Mungu yeye alisema kwamba hapo mwanzo kwa kuna neno, kulikuwa kuna neno. Hapo neno. Why neno yani? Kwa nini neno yani? Kwa nini neno? Maana yake mwili wa binadamu unakula chakula chenye virutubisho. Akili ya binadamu inakula maarifa. Roho ya binadamu inakula neno la Mungu. Hivyo ni vyakula vyote. Vyakula. Maana yake inawezekana unayeniangalia hapa leo una afya nzuri ya mwili ila hauna afya nzuri ya akili. Lakini vile inawezekana afya yako ya kiroho ni mbaya kabisa yani. Kwa hiyo tunabidi tujiulize. Mtu akiugua leo, tunauliza anaumwa nini? Anaumwa, tumempima kwa madaktari, ila anaonekana hamna tatizo. Maana yake ni nini? Ni mwili. Huyu inawezekana ana matatizo ya kiroho. Maana yake kumbe inawezekana mtu akaugua ugonjwa wa mwili lakini chanzo chake ni roho. Au oh, haleluya. Inawezekana. Kwa kumbe mtu akikuwa mwili peke yake, hajakuwa roho na akili, ana changamoto za kiafya huyo mtu. Ana changamoto kubwa za kiafya. Kinachosikitisha ni kwamba watu wengi wamefocus ukuaji wa mwili peke yake, hawajifunzi katika ukuaji wa akili pamoja na roho. Sasa ndio maana kuna training ya leo. Mimi hiyo nafasi nilipataga miaka 13 iliyopita kwa kweli. Niligundua kwamba watu wanajifunza kukua, aina ya elimu ambayo watu wanasoma ni elimu ya akili peke yake. Inapima uwezo wako wa ukalili, uwezo wako wa kukalili majibu ya haraka, kuyaleta haraka, kwa sababu uwezo wa ukalili kwamba mtoto ana trend kwenye mitandao ya kijamii kwa uwezo wake wa ukalili marais wa nchi tofauti tofauti yani. Marais wa nchi tofauti tofauti. Au jamaa ana akili sana, amekalili marais wa nchi tofauti tofauti. Mtoto ametrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa kukalili miji mikuu ya nchi tofauti tofauti. Kwamba jamaa mtoto ana akili kweli huyu, yani tumuite kwenye taarifa ya habari. Yaani ameweza kukalili miji mikuu ya nchi zote duniani yani. Ana akili kwa sababu hiyo ni aina moja ya elimu tu inayopima uwezo wa mtu wa kumbukumbu na kadhalika. Lakini swala la kujiuliza jingine ni kwamba vipi yani unafahamu elimu wewe? Unafahamu elimu ambayo inampima mtu uwezo wake wa kiroho? Tutaona uwezo wa kiroho na wenyewe unapimwaga. Mtu anaugua bila sababu, hamna chochote cha maana, hana imani yoyote kwenye kitu chochote, haamini kama anaweza akafanikiwa kwenye chochote. Hilo ni tatizo la kiroho hilo. Kwamba wewe kwenye Biblia imeandikwa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Alafu mtu aamini kama anaweza akamiliki nyumba nzuri katika maisha yake. Aamini kama anaweza akaingiza milioni 10. Aamini kama anaweza akafanikiwa katika hii dunia. Huyo mtu ana changamoto ya kiroho, roho yake imekufa huyo mtu.
Maana yake haoni hakika ya mambo yake yatarajiwayo na wala hana bayana ya mambo yake yasiyoonekana. Maana yake hana imani. Kifo cha kiroho ni kukosa imani. Huna imani ya wewe mwenyewe, huna imani ya Mungu, huna imani na watu, yani wewe huna imani kwenye hii dunia. Mtu yeyote ambaye hana imani na formula ya roho inafanyaje kazi? Inafanya kazi kwa yeyote aaminie anapokea, kwa yeyote aaminie. Kutokana na unachokiamini ndio unapokea. Hiyo ni formula ya roho. Kwa sasa inawezekana roho yako imekufa leo hapa. Uko hoi. Yaani kwenye roho yako hapo sasa hivi umepigwa stroke ya roho yani. Uko hoi kabisa, unategemea kufa, yani upo hoi, yani unaemea kuwa moja hivi hoi kabisa. Umewekea kabisa na vifaa yani vya kuemea kiroho, yani uko hoi. Ila hujijui unatembea. Umenipata? Na utajijua kama umekufa kiroho unakuwa yani uamini. Sometimes hata uamini. Kwa hiyo tutaonana kesho. Kesho. Unajua bana tunaweza tukapanga leo hapa. Sasa kesho tukisifike sasa. Mungu labda akitaka tutafika. Wewe una imani. Mtu mwenye imani anasema ndio tunaonana kesho. Kabisa kabisa atakuwa nimevaa nguo ya blue. Ndio hivyo. Hiyo ndio imani. Inawezekana wewe uko hapa unanisikiliza ila umekufa kiakili yani. Hata ulisoma upande mmoja tu ukalili mavitu, umekufa kiakili. Maana akili yako haina knowledge yoyote au elimu yoyote juu ya kuuza, juu ya kujiamini, juu ya muonekano wako binafsi. Haina hiyo knowledge. Na haujui kwamba kuna hicho kitu. Ndio maana mara nyingi mimi na encourage tunawaambia bana, ni muda sawa wewe kwenda kusikiliza vitu ambavyo vitakukuza kiroho, kiakili na kimwili. Katika dunia tulionayo hii ya leo ambayo iko faster, ina furaha. Watu wengi wanatumia muda mwingi kujifurahisha sana kuliko kujielimisha. Kwa hiyo wana furaha. Alafu sasa sisi ambao tuna imani, tunapokuwa tunatupia vitu vyetu pale kwamba mafanikio yetu, roho inakuuma, inakuuma. Acha kupaniki. Okay, kwa sababu wewe huna imani, unaona kila kitu ni kibaya, watu wataibiwa, watu watapoteza hela. Haiwezekani, inabidi utumie nguvu sana kuingiza pesa yani. Haya mambo uko skeptical, maana yake wewe moyo wako, roho yako imekufa na akili yako vile vile imekufa yani. Kwa mwaka 2023 tunapoanza, nataka nikuulize swali. Nikupe challenge. Okay? Una plan gani wewe ya kukua kiakili katika mwaka 2023? What is your plan? Lakini una plan gani ya kukua kiroho? Kwa sababu huko kunatakiwa kulishwe na penyewe akili inalishwa maarifa. Wewe unaelekea wapi mwaka 2023? Unataka ujifunze nini mwaka 2023? Unataka ufikie wapi? Kuna maarifa yake ambayo unatakiwa uyatafute kwenye vitabu na kwenye audio za watu ambao wanafanya hayo mambo, wanaongelea hayo mambo. Unatakiwa usikilize bro, inabidi usikilize sister hayo mambo ili uweze kukua kiakili. Okay? Lakini wewe una plani zako za mafanikio vipi yani? Okay? Vipi hizo plani zako za mafanikio? Okay? Umeziweka katika ulimwengu wa roho, yani umezipanga vizuri katika ulimwengu wa roho. Unajua maarifa ya kiroho. Kwa sababu kumbuka, vitu ambavyo havionekani vina nguvu kuliko vitu ambavyo vinaonekana. Vitu ambavyo havionekani vina nguvu kuliko vitu ambavyo vinaonekana. Okay? Chochote unachokiona ambacho kipo katika uhalisia kilianza katika roho ya mtu kwanza yani. Jengo unaloishi, nchi ambayo unaiona hapa leo, familia ambayo umezaliwa, chochote kilianza, kiwe kiovu au chema, kilianza na roho kwanza. Umenipata? Ni muhimu hiyo mambo. Ndio maana training ya leo hii inaenda kuwaliberate watu wengi sana ambao wanadhani wanatakiwa tu wale vyakula vya mwili peke yake. Wanasahau roho yake, anasahau na akili yake. Inawezekana ukawa wewe uko vizuri kiroho vile vile, unaomba sana, unapiga mapepo na unaombea watu wengine wanapona. Ila wewe kiakili hauko strong, vile vile kimwili hauko strong. It is possible. Binadamu lazima ajaze hivyo vitu vyote vitatu kwa pamoja. Viingie kwa pamoja hivyo vitu vitatu. Akili, mwili na roho lazima vikue hivyo vitu. Kama umenielewa, naomba uandike akili, mwili, roho. Andika akili, mwili, roho. Na kama uko TikTok huku, show some love hapo. Show some love, show some love, show some love TikTok, show some love, show some love, show some love hapo. Piga love nyingi ukipiga piga hapo na nielewa. Kama umeelewa andika akili, mwili, roho. Kama unanipata andika akili, mwili, roho. Okay? Bila shaka umenielewa. Training ya leo ilikuwa inawahusu watu wengi sana. Watu wengi wanashangaa kwa nini hawapati matokeo wanayoyataka. Kwa nini wanashindwa kuweka matokeo wanayoyataka, wanapata matokeo wanayoyataka, hawajui kwa nini. Sababu ni kwamba inawezekana upo vizuri kiakili, lakini kimwili na kiroho hauko vizuri. Okay? Inawezekana uko vizuri kiroho, lakini kiakili na kimwili hauko vizuri. Mtu yeyote akiwa anaumwa, afya yake mbaya, hata kama anajua kuomba vizuri, Ameenda amewekewa na mafuta, amewekewa mafuta lita 5 amemwagiwa. Maadui zake wote wamekaa upande wa kushoto. Okay? Haya, njia iko wazi sasa. Na kiakili amesoma vitabu vyote, kafuatia training zote, iko vizuri kiakili. Lakini mtu mwili wake ukiwa umekufa, huyo mtu mafanikio yake yanakuwa ni magumu kuyafikia vile vile. Ndio hivyo. Kwa hiyo kama umenipata, andika hivyo. Sasa mimi kwa majina naitwa Harry Mwijage. Mimi ni mtaalamu wa network marketing, nawasaidia watu waweze kukua katika biashara ya mtandao, lakini vile vile nawasaidia watu waweze kuanza network marketing. Okay? Mwaka 2023 na challenge yangu maalum ambapo nataka nishirikishe mimi binafsi watu 100, na mpaka sasa hivi nimeshirikisha watu 5 tayari kwenye biashara. Na katika watu 5 kuna watu watatu wako Dar es Salaam, kuna watu wawili, mmoja yuko Zanzibar, mwingine yuko Songwe. Na kuna watu zaidi ambao wataanza biashara. Wiki iliyopita na wiki hii sijapiga simu nyingi sana, lakini naanza tena, nadhani leo nitaenda kwa spidi zaidi. Na kama unataka kujifunza kuhusu network marketing, andika Win with Mwijage katika namba zangu za WhatsApp na nitakufikia tu with time. Jipe muda, relax, nitakufikia. Sasa kama umejifunza kitu, nilikuwa nimeahidi kwamba nitakuwa na zile success stories za watu. Sasa nashindwa jinsi ya kuzitengeneza. Okay, kwa hiyo nitakuwa na mada zangu tu maalum hapa, nikiweka mambo fresh. Yuko na malaika, anasema niko na malaika hapa. Tunafuatilia. Jamani, malaika na Isaac wako pamoja jamani, mwe. Haya, sawa. Kwa hiyo nitakuwa na mada ambazo ni very powerful. Nataka nikupe challenge. Mimi mwezi huu kwa mfano kwenye kiroho nasoma hichi kitabu kinaitwa The Power of Your Subconscious Mind. Okay, ni kitabu ambacho kinanisaidia kuweza kiroho. Najua nimejifunza vitu vingi humu sana. Moja ya kitu ambacho nimejifunza kwenye The Power of Your Subconscious Mind ni kwamba akasema kwamba akatoa mfano mmoja nimeupenda sana huu mfano yani. I say, yani ulini impact sana. Akasema kwamba chukulia mfano wewe umesimamisha gari au pikipiki. Chukulia mfano umesimamisha pikipiki. Baada ya kusimamisha pikipiki ukaiambia bana nataka niende, ukapanda kabisa kwenye pikipiki afu ukakaa kimya. Atakuuliza swali. Atakuuliza swali. Unaenda wapi? Afu wewe umekaa kimya tu, usemi chochote tu. Atakuuliza unaenda wapi? Umekaa kimya. Bro au sister, unaenda wapi mama? Baba, unaenda wapi? Bro, unaenda wapi? Umekaa kimya. Maana yake kitakachotokea nini? Atakushusha, atasema wewe jamaa una matatizo. Basi hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uiambie akili yako. Nitakuja niongelee kuhusu akili. Sijui nifanye kesho hiyo training ya akili. Ngoja nifanye kesho akili. Okay, kesho nitafanya neno training ya akili ili uweze kuelewa kuhusu akili yako. Kuna tofauti. Unajua wewe mwili wako ulivyo, wewe ulivyo mwili na akili ni vitu vitu tofauti yani. Okay, yani wewe kuna akili inajitegemea, akili unaiamrisha, unaiambia nini cha kufanya. Sasa akili yetu ilivyo na yenyewe, usipoipa uelekeo wa kwenda, itakachokifanya ni kwamba itakuwa haijui ambapo inaelekea. Akili lazima uipe uelekeo, uiambie nataka niende huku, na yenyewe itakupeleka huko. Bila kuipa uelekeo hakuna kitakachotokea. Na hicho ndicho ambacho watu wengi wanafanya. Mimi namshukuru Mungu nilijua mapema sana haya mambo. Kwa hiyo mimi nilispecialize mapema sana. Mwaka 2012 mimi nilifanya maamuzi ya kuacha chuo cha udaktari. Nadhani watu wengi wataogopa kuacha chuo cha udaktari. Nikasema mimi naenda kufanya biashara inaitwa network marketing. Kwa hiyo ni miaka 13 iliyopita namaanisha hapo sasa hivi. Okay, nikaacha, nikaandika barua, nikaacha, nikasema bana mimi nitarudi. Okay, nisema nitarudi, yani unajua ile unaandika ile kama nitarudi nini, lakini urudi ukweli. Naenda kujifunza, nikawa niko straight kwenye point, najua ninachoenda kukifanya. Naenda kujifunza kuuza, naenda kujifunza kujenga team, naenda kujifunza communication, naenda kujifunza haya ndio mambo ambayo nataka niyafahamu. Okay? Na nikaenda kusema nachagua mfumo wa network marketing kufanya haya mambo yote. Kwa miaka 13 iliyopita sasa hivi ni story yani. Nadhani kuna washikaji wengi ambao wamo humu ambao nilisoma nao. Baada ya miaka 12 au 13, kwanza niko huru zaidi. Okay? Niko huru zaidi. Pili, na impact kubwa sana. Tatu, kipato changu ni kikubwa kuliko wale watu ambao hata ningesoma masters sijui ya nini sijui. Kipato changu ni kikubwa. Tena naweza nikasema kipato changu ni kikubwa. Kama daktari anapokea milioni 2, maana yake naweza namzidi mara 10 zaidi. Kama daktari anapokea milioni 1,500,000, namzidi mara 11, 12 zaidi.
Maana nimekuwa mkubwa zaidi. Lakini nilipokuwa pale mwanzoni nafanya hayo maamuzi, watu wakasema, bana, wewe unapoteza bahati, unajua subiri kwanza, unatakiwa usome kwanza, ukimaliza sasa ndio unaanza kufanya hayo mambo yako, unajua, yani mambo ni mengi sana pale yani. Okay, nitakuja nielezee hiyo story vizuri zaidi. Lakini hiyo ni miaka 12 au 13 iliyopita. Na mimi sijawa distracted yani. Mimi nilikuwa najua ninachotakiwa ni kukifanya. Natakiwa niwe mtata kwenye network marketing, niwe mkubwa kwenye hizi biashara yani. Yaani hicho ni kitu ambacho nilikichagua. Nafanana kabisa na Diamond Platnumz, nafanana kabisa na Harmonize, nafanana kabisa na Leo Messi, nafanana kabisa na Cristiano Ronaldo, nafanana kabisa na Wayne Rooney, nafanana kabisa na Conor McGregor. Manake nimechagua kitu ninachokitaka na nikafocus kwenye hicho kitu kwa muda mrefu kuliko mtu mwingine yeyote. Na ndio maana nimefika hapa nilipofika. Mara nyingi watu wengi mkiniona hapa naongea vizuri, mimi sijaanza kusoma vitabu leo, nimeanza kusoma vitabu miaka 13 iliyopita. Okay? Sijaanza kuongea leo. Nimeanza kuongea muda mrefu. Naweza nikakuonyesha hapa video zangu za miaka 7 kabla sijaongea YouTube huko, ninazo za zamani naongea, yani mimi naongea. Okay? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake akili ya binadamu inatokea uipe direction. Watu wengi wanajingoa sehemu walipo, wanajingoa. Okay, yani anaanza leo hiki, anafanya kwa muda wa miezi 6, anaondoka. Anaenda kufanya kingine. Anafanya miezi 3, anaondoka. Anaenda kwenye kitu kingine. Yani anayumba. Unatakiwa ufanye hivyo ukiwa na miaka 22 mpaka 30 tu. Okay, 20 mpaka 30. Okay, alafu ukiwa 30 pale unaweza kufanya mpaka ukafika 40. Ukifika 40 pale unatakiwa uwe umeshajua kitu gani unakifanya. Lakini ukiwahi mapema una advantage kubwa sana ya kutoboa na kuvunja rekodi. Mara nyingi nawaambiaga watu kwamba mimi hii ninachokifanya hapa sasa hivi kwenye kampuni nilionayo ni kidogo bado. Mimi nitapiga zaidi ya hapa yani, kwa sababu sasa hivi na miaka 35, nimekamilisha miaka 35. Lakini miaka 5 ijayo, ndani ya miaka 5 kuanzia miaka 35 mpaka miaka 45 mpaka miaka 40, hii miaka 5 naenda kuwa milionea in USD. Naenda kuwa milionea. Na kuwa milionea in USD. Siongei kujisifia. Nakupa tu vision. Mimi ni aina ya watu ambao siogopi kusema ninachokitaka kwa sababu Mungu naye muamini ni mkubwa zaidi kuliko maneno ya watu wanayosema. Sasa angalia video kama hii. Hii ni video yangu ya kwanza. Hii ni video zangu hizi za zamani. Subiri tangazo lipite. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba
Kujitoa na kujichallenge na kufanya zaidi ya na zaidi.
umeona? Hii video ni miaka 7 iliyopita.
Nikuulize swali au nikuchallenge kwamba wewe binafsi unapoamka asubuhi umejiwekea malengo kwa siku, unapiga simu ngapi kuongea na watu wapya kuambia biashara yako? Umejiwekea malengo wewe. Unakutana na watu wangapi wapya kila siku kukuza biashara yako? Nataka nikuchallenge tena wewe tena. Unakaa chini na watu wa watu wako ambao wanataka kuwaeleza biashara, watu wako wapya ambao wangapi kwa siku kukuza biashara yako na kukuza timu yako.
Upo hapo eh? Hiyo ni miaka mingapi hiyo? Miaka 7 iliyopita hii video.
Watu wengi katika biashara yetu tunapenda kulalamika, tunalalamika kwamba biashara.
Umeona? Kwa hiyo ukisema mimi ni expert in network marketing, nimeanza kufundisha network marketing miaka 7 iliyopita kabla sijafanikiwa. Kabla siingizi milioni 5, milioni 6, milioni 7, milioni 8, milioni 9, milioni 10, milioni 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, siingizi. Lakini nilikuwa ni expert kwenye network marketing. Maana yake ni nini? Maana yake namshukuru Mungu, akili yangu ilikuwa inajua nataka nini kwa muda mrefu. Lakini je, havijapita vitu vingi hapo vinapong'aa? Vimepita vitu vingi. Wewe kwa jinsi ulivyo, na kuhakikishia wewe kwenye biashara fulani ungefanya vizuri sana. Okay, nakushukuru sana, asante, mawazo yako ni mazuri. Lakini mimi mlima wangu niliochagua naenda kuwa milionea katika network marketing. Kwa jinsi ulivyo, yani wewe ukifanya hivi, nakushukuru, wazo lako ni zuri sana, nimelielewa. Kwa sababu nataka nikupe siri. Sometimes distraction zinakuja kama fursa nzuri sana katika maisha yako. Fursa ambazo zinaweza kukufikisha somewhere. Hiyo sometimes ni distraction. Sio kila kitu ambacho kinang'aa ni dhahabu. Umenipata? Muda mrefu natoa video, muda mrefu sana. Umeona? Muda mrefu. Miaka 7.
Nitakufundisha jinsi gani unaweza ukalipwa kwa kufanya.
Biashara mtandao kama ukifanya sahihi. Kwa utakufundisha jinsi ambavyo utafanya biashara mtandao sahihi. Kama ufahamu chochote kuhusu biashara ya mtandao, ingia kwenye channel yangu, subscribe. Kuna video ambayo nimeitengeneza, ni video fupi ya dakika 15 ambayo
Hii ni miaka 8 iliyopita naongea hayo mambo. Kwa hiyo mimi sijaanza leo au kesho. Nimeanza muda mrefu sana. Kwa sababu gani? Nilikuwa najua ninachokitaka katika maisha yangu. Kwa hiyo training ya kesho inaitwa akili. Akili, akili, akili. Maana yake usipoweza kuiamrisha akili yako, usipoweza kuitawala akili yako, utashindwa kufanikiwa katika mambo mengi sana jamani. Utashindwa kufanikiwa katika mambo mengi sana. Upande wa kiroho watu wengi wako vizuri, wanaenda kuwekewa mikono na kadhalika, wanaomba sana, wanasali sana. Sasa Tanzania ndio wako hivyo sana. Lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa yanatatuliwa kwa maarifa. Mimi niko hapa leo kukupa maarifa ambayo yanaweza kukusaidia uweze kufanikiwa sana. Okay? Katika chochote unachokifanya. Okay? Lakini mimi binafsi mimi ni expert katika network marketing. Kwa hiyo tuonane kesho muda wa saa 1 kamili juu ya alama tuweze kujifunza akili, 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 akili. Namna ambavyo mtu anaweza kaitawala akili yake, namna ambavyo unaweza ukaiamrisha akili yako, namna ambavyo unaweza ukaipeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akili yako. Lakini wewe mtu ambaye unanisikiza hapa leo, wewe utakuwa testimony. Kwa hiyo nadhani mwaka huu mpaka mwaka huu unaisha lazima nitakuwa nimepost dude la mavitu ya kushangaza hapa kwenye social media ambayo ni malengo yangu ambayo nimeweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo wewe utakusema bana, huyu jamaa namjua mimi huyu. Amna, huyu mshikaji mimi namjua huyu jamaa ni jembe, ameanza muda mrefu na anatuonyesha historia yake. Namjua huyu kwa sababu ni rahisi watu kukujaji kwenye ukiwa katika hai. Mungu akubariki sana. Tuendelee kukutana kila siku.